A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr. Watukufu wa Islamu, kina baba na kina mama, kwanza niombe radhi sababu nimechelewa, nilikuwa na dharura kidogo, na nikushukuruni kwa kuhudhuria vikao kama hivi. Hivi vikao adimu, vikao hivi unapohudhuria, malaika wa kheri hupeleka habari zako kwa Allah kwamba fulani bin fulani leo alikuwa katika kikao chao kitukufu, kilikuwa kikikutaja wewe Allah na mtume wako Muhammad. Vikao vingine ukikaa unapata dhambi, unapata lana mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kikao hiki, kina mama, kina baba mliohudhuria, Allah atuandike majina yetu katika pepo yake. La pili, nataka kuwakumbusheni kina mama mliohudhuria hapa na kina baba, tukumbuke kufanya ibada ya Allah. Ibada ni jambo, yale mambo yote mema. Ukiongea na mwenzio vizuri ibada, ukiswali ibada, ukicheka na mwenzio vizuri ibada, waliolewa wakiongea na waume zao ibada. Yaani ibada ni kile ambacho kinampendesha Allah. Tujitahidi sana kufanya ibada, kwa sababu dalili zote za kiyama zimeshaonekana. Dalili zote za kiyama ziko live. Kwa hiyo ukijifanya wewe hutaki kusikia na kinakuja kiyama ghafla, basi utakuwa umepata hasara katika maisha yako. Kwa hiyo hawa vijana wanayekusanyeni hapa na kuomba kufanya dua na kuambieni mambo mengi, jaribu kuyazingatieni haya maneno wanayokuambieni. Ishara ya kwanza ya kiyama, Mtume anasema ni wanawake kukosa haya, kukosa aibu. Anaweza kutoka hapa Kisamvule mpaka Kariakoo kavaa suruali, kichwa wazi. Yaani ukimuona mwanamke kavaa suruali kichwa wazi, mwambie hiyo ni dalili ya kiyama. Maneno haya ameyasema Mtume karne ya 7. Anasema wanawake ukiona wamekosa aibu, mitoto ya zinaa imekuwa mengi, kamari imekuwa nyingi, wanawake kutembea uchi, mashehe kugombana, duniani vita, mitoto ya haramu mingi. Yaani ukiona mitoto ya haramu limezaliwa kwa zinaa alafu linasifiwa sana. Yaani ukiona toto la zinaa limezaliwa kwa zinaa alafu watu wanalipenda sana, Mtume anasema ni dalili ya kiyama. Mkiona mitoto ipo ya zinaa inasifiwa sifiwa sana, Mtume anasema ni dalili ya kiyama. Wallahi wa billah, watoto wa kheri hawasifiwi sana. Yaani wanayefanya kheri wataonekana wajinga kama hawa hapa. Hawa wataonekana hawana maana yoyote hao. Wanaonekana wana njaa tu hao. Ila mtu akiperform, akipiga milioni 500, kawakusanya watu, asubuhi ana mwanamke wake anatupa kwenye FB na hela zake, watu wanaona yes, hakuna kitu pale. Hawa mmewaona, hawa wana maana kuliko mtu yoyote. Hakuna kitu bora kama kuwaita watu katika maneno ya Allah. Kina mama wengi nataka nikwambie ibada hamfanyi. Alafu sijui mnategemea nini. Mimi hata sijui. Yaani nyinyi hamfanyi ibada, watoto wenu hamwafundishe adabu, basi dunia imeharibika. Na Mtume anasema nyumba ikitengemaa mwanamke, basi mambo yote yatakuwa ya kheri. Kuna kina mama wengine anaweza kuwa na mwanae anaitwa Ramadhani, anaweza kuwa anacheza na wenzie pale. Sasa toto lishakuwa sugu, atamwita Ramadhani Lile toto linamsikiliza tu, halitaki kuitika, linaendelea tu. We Ramadhani wewe, toto linaendelea tu. Mwisho anamalizia ya tatu, we Ramadhani, toto linaitika naam, alafu inafuata nyoko. Sasa mtoto ana kawaida moja ya kudaka, anasema kumbe mama akikuita mara ya kwanza hujaitika, mara ya pili hujaitika, ya tatu ukiitika inafuata nyoko. Ndio unakuta toto mtaani linatukana hilo balaa, kwa sababu amejifundisha kwa nani? Mbona mtaki kujibu? Kajifundisha kwa nani? Utasikia naam, nasikia mbwa we. Jamani, mbwa huwa anazaa mtu. Mbwa anazaliwa na mbwa. Ukimwambia mwanao mbwa, mwanake umejitukana mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Ndio maana unatakiwa mwafundishe watoto wenu tabia za Kiislamu. Watoto wengine hawana adabu. Yaani kuna mtoto mwingine amekuja mgeni nyumbani, umeenda kumnunulia soda, lishaleta kikombe. Hii soda tunakunywaga tamu. Yaani hata mgeni hajaonja, lenyewe ishamimina tayari. Tena nakwambia tamu hii tumekunywa juzi. Yaani hata sijui wallahi inakuwaje. Hii inakuwaje? We ngaukolo. Inakuwaje? Lakini mtoto aliyefundisha na maadili ya Kiislamu, kwanza akija mgeni anaondoka pale sehemu ya, anakwenda kwa mama au kwa mzee ndani. Kina mama wengine mnajua mna majini kwa sababu hamjui kujihifadhi, kutembea vichwa wazi, sijui mara hivi. Kwa hiyo majini yanakuwa ni mengi ya ajabu. Na wengi kina mama wengi, Mtume anasema wakati anakwenda Miraji aliwaona kina mama wengi sana katika moto wa Jahannam. Alimkuta mama mmoja yuko katika moto, mikono yake, mkono wa kwanza umefungwa, wa pili umefungwa na mnyororo wa moto, mguu umefungwa na mnyororo wa moto, na mguu umefungwa na mnyororo wa moto, alafu amepitizwa mnyororo katika tupu zake ukatokea utosini. Mtume akamuuliza Jibril, akamwambia huyu mwanamke huyu alifanya nini duniani mpaka anapata adhabu hii? Akaambiwa huyu alikuwa mama huruma, alikuwa huyu akatai, huyu alikuwa na mumewe, anamwacha mumewe anaenda kwa watu wengine. Sasa hiyo ndiyo adhabu yake. Unamwacha mumeo unaenda kufanya mambo ya ushenzi. Shauri yako we kaa tu, shauri yako. Hatari, utakuja kukutana na mizigo hujawahi kukutana nayo toka umeumbwa. Wallahi nakwambieni, hii dunia mnaona kina mama hii dunia inaenda mwisho. Hebu nataka nikuulizeni kina mama na kina baba na watoto, nataka nikuulizeni tu. Zamani wenga ukola, zamani kumpata mtoto wa kike kirahisi ilikuwa ni vigumu sana. Wallahi wakati nimekuwa mimi, wakati mzee wangu marehemu mzee Othman Mazinge alikuwa ananichukua bado mdogo, ananipeleka msikitini, yeye anaswali kule, mimi nacheza pembeni. Nakumbuka wallahi wabillahi watallahi, mpaka nimepata umri, yule mzee sijawahi kumuona amesimama na mwanamke si wake. Sijawahi kumuona amesimama na mwanamke si wake. Si wake, sijawahi. Ilikuwa mtu kuzini unafanya kazi. Yaani ukitaka kuzini unajishauri, yule mwanamke nitazini naye vipi? Zamani watu walikuwa wanaandikiana barua, nakupenda naye anarudisha hata mimi. Sasa unasemaje? Anasema sijui wewe. Mambo vipi? Anasema safi tu, mpaka wewe unakufa au ya yeye hamjakutana. Sasa hivi si unaenda mjini, mtatoka hapa Kisamvule, si wote mmekaa kiti kimoja, si wote mna simu. Ukiombwa namba tu dakika 10 nyingi, 0 7 8 8, dakika 10 nyingi. Au unaongopa kina mama?
Umewasikia Ngakora, umesikia eh? Umesikia eh? Mimi najua. Najua. Alafu angalia wanavyoongopeana. Kwa siku hizi tunaongopeana wazungu wabaya. Akipigiwa simu utasikia hello baby. Linalopigia zee eti anaambia baby. Jamani baby ni kale katoto kadogo. Mnapata madhambi. We jitu limeshakuwa lina ndevu linazeeka unamuita baby. Hiyo njaa. Njaa itakuueni na mabebi wenu. We jitu zee eti mimi unanitaje baby eti Ngaukola. Yaani mimi nakupigia simu hello baby. Wanahitaji eti honey. Honey ni asali, unamuita mwenzio mtu honey. Siku ya kiyama Allah anakuambia honey Kiingereza ilikuwa asali. Kwa nini mimi binadamu wangu motoni nusu siku miaka 500? Honey ni asali.
Aswaliwe Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kesho hapa nitakuja nitamwaga vitu, semeni inshallah. Hamjawahi kuvisikia wengine toka mmeumbwa. Na kesho nataka nimwambie Ngaokola akufundisheni dua ya kupata watoto mapacha. Hasa nyinyi wakina mama mliolewa. Mnataka mapacha, dua gani mnatakiwa msome? Na kesho muwaeleze au akufundisheni dua. Mkishamaliza mambo yenu na wazee, mnatakiwa mseme maneno gani? Na nyinyi kina mama mnatakiwa priority wale waume zenu muwafanyie nini? Kuna mambo ya kumfanyia mumeo, ukimfanyia unapata thawabu. Kuna mambo mengine ukimfanyia mumeo unapata dhambi. Mambo ya kwenda kuoga na mume wako, hiyo imo. Sio unaenda kuoga na mume wako mara kaja chooni kwa Haya, wewe unaogopa nini sasa? Hii umekuja bila kupiga hodi, wewe si mumeo. Hodi ya nini sasa? Eti anajificha, anamficha mumewe. Hii dunia sijui inaendaje hii, haki ya Mungu hii. Hey, ingekuwa siku ya 4 ile ilikuwa vizuri. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa kuwa leo yuko Mr. Saganga, huyu hapa huyu. Mr. Mkongomani alikuwaga kafiri huyu. Yaani ukisikia makafiri waliyekuwa huyu hapa. Lakini angalia amesilimu, amekuwa dokta. Na dawa aliyetoa ukiacha kuchukua umekula hasara. Na nyie vijana mliokaa kule nyie vijana na nyinyi hapa, chukueni dawa hii. Hii dawa inasaidia. Mimi sio mganga, lakini najua inasaidia vipi. Unaweza kuwa labda una simu yako umejaza vocha labda 5,000, 6,000, na kuna mnara uko hapo, unapiga simu. Kila ukipiga simu inakwambia simu unayopiga haipatikani. Una rekodi eh? Nimekuona. Wewe rekodi tu. Yaani mnara, mnaujua mnara wa Airtel eh? Mnara wa Tigo mnaijua eh? Eh. Sasa kila ukipiga simu inakwambia namba uliyopiga not reachable. Au na pikipiki yako. Muoneni huyu hapa huyu. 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 We basi usharekodi, kaa huku pembeni, nataka kumaliza. We kaa huku kwanza. We na mimi nataka kumaliza. Mimi leo siongei, kesho. Nani na nani anamwahidi Allah akijaliwa kesho anafika hapa mapema, mkono juu. Semeni inshallah. Na kesho nataka nikupeni zawadi ya maneno kesho. Kesho nataka nije nimuongelee kijana wenu mzee Yusufu. Kesho nataka nije nimuongelee mzee Yusufu hapa. Kijana anayekwenda motoni bila pingamizi yoyote. Kesho mzee Yusuf, mtoto mbaya sana yule. Hana adabu hata nusu. Hivi mimi nakuulizeni nyie kina mama, unaweza ukamuongopea Mungu? Sasa mzee Yusuf ameenda ameongopea, kamuongopea Mungu Maka. Kamwambia Mungu, we nimeacha taarabu yule pale. Linakata viuno na sigda yake. Yaani mtu ana sigda anakata viuno.
Baba zima. Na nyinyi kina mama nyinyi, nataka nikuambieni, ukifa unaimba taarabu au ukifa una chembe chembe ya nyimbo katika moyo wako, siku ya kiyama unajua inakuwaje? Unajua siku ya kiyama inakuwaje? Yale masikio yako yalisikiza nyimbo, Mwenyezi Mungu anayasafisha kwa chuma chenye moto uliyeko kwa miaka 3000. Nye sikilizeni tu baridi, sikilizeni tu mtaona. Nye sikilizeni tu. Ndiyo maana tunaambiwa inaposoma Qur'ani tukae kimya tuweze kurehemewa. Qur'ani inaposoma ukisikiliza herufi moja, maana yake unapata thawabu 10. Kesho nitakuja kumuongelea hapa mtoto mbaya sana yule, kesho. Na siku ya kiyama Allah akikuuliza ni alhaji gani aliyekwenda Maka nikamsamehe dhambi, alafu akarudisha madhambi kuliko mwanzo, ukiacha kusema mzee Yusuf unakwenda motoni. Kesho hiyo, kesho nataka niongee hapa siku ya foki. Kesho foki mnaijua eh? Amuijue? Nani na nani kesho anataka ione foki? Mkono juu, semeni inshallah. Kesho hapa. Ukikosa kesho foki umekosa kesho. Niombe nikukaribishe huyu pastor alinipeleka Kongo, namalizia hiyo. Alafu huyu mbaya huyu kule msikiti alionipeleka, kumbe kuna waasi. Sasa ye kishajua huyo siku hiyo imechafuka, kaniambia nisalishe. Alafu yeye akuswali pale, kaenda kuswali nyuma. Sasa niko Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, nimemaliza, nimesoma sabihisma vizuri, nimekuja hapa sasa Allahu Akbar. Basi wale waasi waliposikia Allahu Akbar walipiga guruneti likaja likapasua sehemu karibu kabisa. Sasa mimi akili, kwa sababu sijaona radha ya kufa, ile akili sasa ikanambia hili bomu hili. Sasa nikawa nashangaa, haya zote zimetoka, niko hapa. Sasa wale mabwana akaona huyu kakaa kimya huyu, tunaongeza mwingine, ikaongeza guruneti likapasua kupaa. Sasa si inabidi kwanza ukae tahiyatu ndio utoe salamu. Mimi nimeitolea hapa hapa, asalamu alaykum wa rahmatullah, hapa hapa. Huyo anayetaka kutangulia kufa nani? Usifanye mchezo. Usifanye mchezo, usifanye mchezo. Alafu kesho nitakuja kuwaelezeni wanawake wanne, wanawake wa aina nne wasiofaa kuolewa. Wanawake wa aina nne hawafai kuolewa, wake wa aina nne. Mwanamke asiyependa kupika, yeye kukicha tu nataka chips kuku, hafai kuolewa. Kuna wanawake wengine akimwambia mtu nitumie 20,000, dakika mbili anasema usisahau ya kutolea, hafai kuolewa huyo. Huyo mnajijua hapa, mko hapa, mnajijua, mko hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟